Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mwijaku ameweza kutoa maneno kwa msanii Diamond Platnumz. Kama unavyojua Diamond Platnumz yuko pale Dodoma katika miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM na ametumbuiza kupitia gari yake. Sasa mavazi alikuwa amevaa Diamond Platnumz na kipindi kile na sasa hivi inaonekana ni sawa sawa, yani ni kwamba hakuna kilichobadilika. Kilichotokea ni kwamba Mwijaku anasema kwamba Diamond Platnumz inabidi awe anabadilika, yani nguo anazozivaa sio nguo ambazo kiukweli kwa msanii kurudia nguo. Aliandika, wasanii tu tunabadili nguo, Mwambino umetuaibisha, hujabadili nguo ni zile zile za mkutano mkuu. Kwamba Mwambino hapa ni Simba, najua wengi hawafahamu, lakini kimsingi ni kwamba Diamond Platnumz yeye anaitwa Mwambino. Kwa hiyo inasemekana kwamba inabidi awe anabadilika, asiwaibishe wenzake kuvaa nguo zile zile. Sasa kitu kama hiki inaonekana kabisa kwamba huyu Mwijaku ni kama kuna kitu anakitafuta kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia kuna moja ama nyingine ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story akisema kwamba Diamond abadilike, asiwe anavaa nguo zile zile ambazo kiukweli ni ambazo alikuwa amevaa kwenye mkutano uliopita. Sasa kama unavyojua sasa hivi kuna mambo mengi kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuvaa nguo hizo inaonekana kabisa kwamba Mwijaku ni kama amemtupia dongo hivi, na hii kama unavyojua ni kwamba Diamond yeye huwa anapenda sana kuvaa mavazi fulani hivi kama wale wa Nigeria, mavazi fulani hivi kama ya machifu au sio? Bila kusahau mkongojo fulani hivi au sio? Lakini pia bila kusahau kofia. Sasa kutokana na hilo kutokea, inaonekana kabisa kwamba wengi wameweza kuzungumzia kwamba kumbe huyu jamaa anamzingatia Diamond, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Diamond ni kama amerudia nguo. Kwa nini arudie nguo? Kwa sababu wengi tunafahamu Diamond ni msanii mkubwa sana. Sasa maoni yalikuwa hivi, au sio? Mmoja anasema usikute yeye Mwijaku karudia hadi boxer. Huyu jamaa ana hasada sana, wala watu wasiwe karibu naye, fitina sana. Nguo ni tofauti kabisa jamani. Wanasema kwani Mwijaku na msanii na yeye wasintue hiyo tuwe yeye na nani? Wanasema ni nguo mbili tofauti kabisa. Sema rangi ni moja tu, makini sio kwa sikiliza hao. Au akamjibu hapana ni ile ile. Wanasema anatafutwa kuongelewa tofauti ni nini? Amesema hilo na vazi la CCM unaweza ukawa nazo 18 ila rangi na mshono ni ule ule. Amechanganyikiwa. Haya, mwingine anasema kwamba na mdomo huyu jamaa, hiyo nguo shilingi ngapi mpaka Diamond ashinde kununua, labda kaamua tu. Tuacheni maneno mengi. Sasa jamani, hata kama hajabadilika, kwani hela si yake au anakukopaga? Mwingine akaja akasema hata sio zile, ni kwamba design tu zitakufanana, ila aliyevaa siku ile ilikuwa ina weusi kwa mbele. Mwingine anasema kwamba mbona chama ni kile kile na msemi na rais ni yule yule msemi, au chama kina sare nyingine? Sina maneno mengi, we dondosha maoni yako. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Diamond kurudia nguo ile ile katika mkutano huu wa CCM? Dondosha maoni yako kama ni mara yako ya kwanza, kisha na subscribe.